Yanga ya nusu fainali, Yanga na Azam, hawa wataingia kwenye Raiza kabla ya kwao ijaja, kwa sababu mnyewe mjaiona, mmeiona wapi imepostiwa nyinyi?
Eh. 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 Ah, umeona kwa mtandao Ally Kamwe.
Ah, ya jasusi. Sasa hawa wanachezaga mule ndani, wa mara wamelala, wanakunywa chai kwenye basi,
Alibebi wachezaji.
Ni maisha yetu tulishazoea.
hawaringi.
Sawa, yani sio tu hivyo, halina faida kwa wachezaji.
Halina faida.
Mimi nauliza kitu kimoja.
Sasa kutana
Yaani mimi sioni faida. Mimi wewe
Utofauti wa ile Azam na ile na hii ya kwao uko wapi?
yaani utofauti Azam wana Iriza,
za
Original.
Simba wana Eliza, Elizabeth Lulu sijui
Yeah.
ya kwao ilikuja 0 kilomita.
nani.
Azam FC tunailiza ambayo imenunuliwa 0 kilomita.
0 kilomita.
0 kilomita.
0 kilomita, basi la thamani Afrika Mashariki na Kati. Huwezi kukompea na Iliza
Sahihi kabisa.
Na wao wanasema ile nao ni 0 kilomita.
zingine zingine.
Mimi sikatai, lakini ni mjadala dhaifu ambao unajadiliwa. Ngoja nikwambie.
Wahovyo.
Yaani yule mtu, yule nani huyo Jayrutty, kama kuna icon alitakiwa aifanye kwa wanasimba, sio ya gari.
Sio gari.
Na ukiwakuta wachambuzi wanakaa wanasifia, huo ni upuuzi wao tu.
Ujinga.
Yaani huo ni ujinga. Mimi nawaambia ni ujinga.
Upuuzi.
Kuna vitu vya msingi vya kufanya. Kwa mfano, angalia anachokifanya GSM kwa Yanga. Sio, umeelewa?
Kikubwa sana.
Yaani kuifanya Yanga kudominate ligi ya Tanzania kuwa mabingwa kwenye NBC kwa 5 years. Akiwa mwaka wa 5, huu wa 5 si tunabeba tena?
Back to back. Si watano huu hapa.
Bado haijawa.
Ndo nakwambia back to back ya kwanza, ya pili una dominate mpaka kwenye kombe la shirikisho la Tanzania la FA.
Wao wanang'ang'ania na wao wanautaka.
Haijai kutokea hiyo.
Una dominate kumfunga Simba. Oya, katika kitu chochote unajua mpira wa nchi hii. Sisi watu wa Yanga hatuwezi kuona raha kumfunga Al Ahly kama kumfunga Simba. Hilo nakwambia. Kile kitendo tu cha kumfunga Simba michezo 6 mfululizo ni heshima kubwa sana kwa tajiri.
Historia hiyo wewe.
Yaani ni heshima kubwa sana. Ni bora mtu akuletee quality player. Yaani mwambie hivi, wewe si ndio Jayrutty, unaweza kufanya maajabu ya mpira? Nenda katusajilie Alende, katusajilie watu wa maana Mokwena, lete hapa wacheze Simba Sports ili waweze kudominate wamzidi Yanga.
Mokoena. Kwani wewe mwandishi Simba wewe?
Lakini sasa enda kununua gari.
Wamepeleka taarifa wanamtaka Tapelo Maseko.
Gari
Kaka, mbona wewe anatupinga kila kitu?
sasa atafanya mangapi? Kwa sababu ujue mpaka sasa hivi mimi nimeona watu wanadai kwamba Jayrutty ni bora kuliko Mo. Wanataka timu na mpaka yanayoendelea, mpaka unamwona yule Muhindi anaongea ni kwamba anabishana na ukweli kwamba yeye yule Muhindi hamtaki tu Jayrutty kwa sababu katumwa na Muhindi mwenzie.
Na ajenda zipo. Kila maana na ukweli.
Ila nachojua mimi wanasema Jayrutty ni bora kuliko Mo.
Mo.
Sasa ubora wao uko wapi wanajua wenyewe.
Wanajua wenyewe.
Lakini sisi tunavyosema kimpira, watu wanatakiwa wawasajilie quality player, timu iwe na maajabu, timu ilizishe watu. Kwa mfano umeona hapa Friend of Engineers, engineer kashusha watu, Paul Maona kashusha Ajibu, kashusha Pogba, kashusha Yaya Zaidi, kashusha Mtasigwa kwa timu yake.
Kaleta watu hapa. Mashaka Pogba, Yaya Zaidi,
Waandishi wa habari mmekula goli 5.
tano hapa kama ampo.
Sio kwamba mmependa, nyie mmeleta Manzili. Hasa Manzili atachuana na nani?
Pablo
Na Pablo.
Yaani
kutoka subiri kwanza. Hapo nataka nimseme Pablo.
Pablo Almas katoka Singida Manyoni.
Umechoka.
Manyoni wanakuja kucheza ujinga wa namna ile kweli.
Umechoka. Unajua kule kuna hadi mbungo.
Sasa
Yaani Jadu eti anamkaba Mashaka Pogba. Yaani Jadu anamkaba Mashaka Pogba. Kweli serious.
Jadu anawezaje kumkaba Pogba? Eba maji yana.
Jadu anamkaba Pogba.